Hasa Mungu kwao ni baba wa yatima, lakini kwa wajane pia Mungu ni wa pekee, yeye ndiye anayewatuliza katika maisha yao ya ujane. Ninyi kama watoto mnajua kabisa hali mlionayo, lakini na walezi wote wa kituo hiki tunatambua kama kanisa shughuli na huduma tulionayo juu ya watoto wetu. Kwa hilo tunamshukuru Mungu kwamba Mungu wetu yeye ndiye baba yenu, na tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo ameendelea kuwatunza. Sisi ni sehemu tu ya kuwa karibu na ninyi, lakini tunajua katika maisha yote ya kuwatunza, hata kama tunawapa chochote kama kanisa, lakini tunajua Mungu wetu yeye ndiye anayewatunza ninyi watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo hili Mungu anasema mstari wa 6, Mungu huwapa fukara makao ya kudumu, huwafungua wafungwa na kuwapa fanaka, lakini waasi wataishi katika nchi kame. Jambo hili manake nini? Mfalme Daudi aliliona jambo hili kwa watu ambao watakuwa wakaidi katika mambo ambayo wanajua wajibu wao, lakini hawataki kutekeleza. Anasema watakuwa ni fukara, wataishi katika mazingira ya ukame. Lakini wale ambao wataendelea kumnyenyekea Mungu, basi Mungu kwao atakuwa ni baba yao, na hata kwa wajane yeye ndiye atakuwa faraja yao. Kwa hiyo tukiwa hapa tunajua watoto hawa wanafarijiwa pamoja na wahudumu wote ambao wanawasaidia, na hasa kanisa la Uinjilisti kama lilivyojitoa kwa ajili ya kuwasaidia watoto kama hawa. Ni sehemu tu ya kutoa huduma ili watoto hawa wapate faraja za kawaida kama binadamu, wafurahie maisha ambayo Mungu amewawapa hapa duniani. Na kazi hii inatuhusu sisi sote ambao tuko hapa wapendwa, ambao tuna familia zetu, tuna maisha yetu. Kwa hiyo ili tuendelee kuwa salama mikononi mwa Mungu, ili Mungu aendelee kututunza sisi pamoja na watoto wetu, ili tusiwe katika hali ya ukame, tusiwe wakaidi kuwa karibu na watoto hawa. Tuwakumbatie, tuendelee kuwatunza.
Sasa watoto wanapata chakula cha mchana kila siku na cha jioni mara tatu kwa wiki. Hivyo kwa mwaka wa 2022 tumetumia kiasi cha shilingi milioni 19 kwa ajili ya chakula. Pia kila mwaka mwezi wa kwanza na watatu tunawagawia walezi mazao ambayo ni mahindi, maharage ili kukabiliana na uhaba wa chakula kwa miezi, uhaba wa njaa kwa miezi hiyo. Huduma nyingine ni kuwahudumia wazee na walezi mahitaji madogo madogo ili kujiwezesha kimaisha. Elimu. Tunazingatia kuwa watoto wasome ili waweze kujitegemea hapo baadaye. Katika kulitekeleza hilo, tumeendelea kutoa huduma zifuatazo: vifaa vya shule kwa maana ya uniform, viatu, rimu na michango mbalimbali ya shule ikiwemo ada kwa vyuo vikuu na vya kati, na baiskeli kwa wanaosoma shule za mbali ambazo ni sekondari zifuatazo: sekondari ya Ilunga, Mwaselela, Malama, Mwashwawala. Hii kwa mwaka 2022 ilitugharimu milioni 75. Ndugu mgeni rasmi, mpaka sasa tumeachana na watoto 212 ambao wapo sehemu mbalimbali za nchi wakijitegemea kwa fani mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, kwa upande wa afya, taasisi imekuwa ikitoa huduma ya matibabu kwa watoto ambao huugua katika hospitali ya Ifisi, na baada matibabu tunapewa bili na kulipia kila mwezi. Mwaka 2022 fedha ilitumika milioni 4. Hata hivyo, tuna mtoto ambaye amefanyiwa upasuaji wa macho kwa gharama ya milioni 5,100,000 ambayo nusu yake tumemaliza kulipa hospitali ya Agrais Dar es Salaam mwaka huu. Ndugu mgeni rasmi, kwa upande wa mavazi, taasisi imekuwa ikiwapatia watoto mavazi pamoja na vifaa vya malazi ambavyo ni godoro, blanketi kwa watoto ambao tumewatembelea na kuona changamoto hizo. Idadi ya watoto. Ndugu mgeni rasmi, katika taasisi hii kwa wakati huu tunao watoto 127 ambao wapo katika makundi yafuatayo. Kundi la kwanza Ni vyuo vikuu ambao tuna watoto 8 wanasoma katika vyuo vikuu. Vyuo vya afya tuna watoto 14. Vyuo vya ufundi fani mbalimbali 21, shule za sekondari 44, shule za msingi 40. Namba 6 ni watoto waliookotwa sehemu mbalimbali ambao huishi katika familia za kuaminika, ambao pia hupewa huduma ya maziwa, matibabu na mavazi. Idadi yao watoto hao ni 5, kwa maana wale waliozaliwa wakatupwa, tukatoa huduma kwa hospitali kupitia hospitali ya Ifisi. Jinsi watoto wanavyopatikana katika Hope Group Mbalizi. 1, watoto yatima wanaohudhuria shule ya Jumapili ya ushirika wa Mbalizi. 2, barua ya utambulisho kutoka kwa afisa maendeleo wa kata kupitia mtendaji. Barua kutoka kwa walimu wa shule za msingi na sekondari zinazoeleza changamoto za watoto wanaohudumiwa, changamoto za watoto. Watoto wanaohudumiwa ni watoto yatima na pia watoto walio katika mazingira magumu na hatarishi jinsi ilivyoagizwa na serikali. Mahusiano. Hope Group Mbalizi imekuwa na mahusiano katika nyanja zote kuanzia ngazi ya kijiji, kata, wilaya hadi taifa na jamii kwa ujumla. Hope Group Mbalizi imekuwa na mahusiano na Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT kupitia uongozi wa Kanisa la Uinjilisti. CCT walianza kuwa na semina mbalimbali na kutoa mafunzo jinsi ya kusimamia na kuendesha huduma za kidiakonia. Viongozi mbalimbali wamekuwa wakishirikishwa na CCT sehemu mbalimbali, mara chache walitoa michango mbalimbali kwa watoto yatima. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuwa mnamo tarehe 9 mwezi wa kwanza 2023 kutafunguliwa shule mbalimbali, hivyo kanisa kupitia taasisi hii tunakuomba kuwapatia watoto hawa vifuatavyo baada ya hotuba yako. 1, shati 2 kwa kila mtoto, sketi 2 au suruali 2 kwa kila mtoto, limu 1 kwa kila mtoto, counter books, viatu, biki pamoja na sweta. Mapato. Taasisi hii inafadhiliwa na wafadhili mbalimbali kutoka Ulaya na wadau mbalimbali wa ndani ya nchi, ikiwemo sadaka ya kila mwezi ya Kanisa la Uinjilisti Mbalizi. Shukrani. Tunapenda kushukuru wewe kwa kufika katika hafla hii ya leo. Tunawashukuru wafadhili na wadau mbalimbali kwa michango yao katika kuhudumia jamii ya Tanzania. Tunawashukuru wakuu wa kanisa kwa kuturuhusu kuanzisha huduma hii. Ombi kwa serikali. Tunaomba serikali tusaidie kuwapatia kipaumbele cha ajira watoto wanaohitimu fani mbalimbali wanaosomeshwa na taasisi. Taarifa hii imeandaliwa na kamati ya Hope Group na imesomwa na Musa Sinyenga, mratibu huduma za jamii. Leo tarehe 6 mwezi wa kwanza 2023. Ninaomba kuwasilisha.
Kwangu heshima kubwa na furaha kubwa ni kuwaona kwanza watoto. Watoto mubarikiwe. You see, najua mna kabila nyingi nyingi nyingi, mko akina Mwagona, Mugonile na habari eti wote wa kabila mbalimbali, lakini kikubwa mnakidhiwa mahitaji ya kwenu. Nimefurahi sana kuwa hapa na asante sana kwa mwaliko, na zawadi yangu kubwa ni kuwa na mgeni rasmi. Mgeni rasmi, kwa kweli ni bahati kuonana na wewe tena katika nafasi ya pekee, na mimi nakushukuru. Tuliwaza tukasema bila shaka utasema ni mtume Mwakili. No, you've come yourself. God bless you for that. Nimefurahi sana kwa hilo. Nitaka tu kwamba niseme machache pamoja na kusema watoto mubarikiwe sana, na nimefurahi sana kwa ushuhuda na matendo yote ambayo yanatendeka. Nataka niwashukuru wale ambayo ni watendaji, ni wapangaji na ni viongozi wa hatua na ushuhuda ambao tunauona leo. Ndugu yangu Musa ambaye ni kiongozi, asante sana kwa taarifa yako na asante sana kwa huduma, na ningependa vile vile nimtaje kipekee dada ndugu yangu missionary Suzana, ambayo kwa kweli ni kitengo kikubwa sana ambacho wameisaidia kuifanya na kufanyikisha, pamoja na yeye na wote ambao imekuwa involved katika wamissionari pale na watumishi tuliwaona ambayo wapo. Wengine wamekuja wamesema, mimi nimekuja kwa ajili ya watoto kutoka Uswisi, kutoka Ulaya, na wanatoa huduma kubwa sana. Na huduma hii inatokana na watoto nyinyi kupendwa, mnapendwa sana na mnajaliwa sana. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, sijui niseme nini zaidi, maana najua na wewe ya kusema, but ni heshima yangu, ni furaha yangu Pata nafasi niliyopewa na tusirefushe sana, ila tu wewe ndugu yangu basi karibu na mimi na
Shukuru kwa kunialika. Mimi huwa nashindwa kuzungumza nikiwa na hawa watoto kwa sababu ya mapito ya maisha, lakini mimi pia nimepitia katika mazingira ya watoto hawa. Baba yangu alifariki nikiwa form 2, mama yangu akafariki nikiwa form 4. Kwa hiyo ndio maana hata nilipokuta soda nikasema basi wapewe kwanza watoto ndio sisi tunywe. Kwa hiyo mara nyingi ninakosa maneno ya kuongea, na hata hapa sina maneno. Kwa hivyo niko tayari kugawa vifaa. Asanteni.
Mesha Kiona,
Hongera. Jitahidi na masomo sasa.
Ana Ezekia,
Jitahidi, eh? Jitahidi kusoma.
Lecho Godi, Ushindi Elias, Andrew Deus, Naibera Nasibu, Naibera.